Mtazamaji wa Reli TV, leo tumepokea ugeni wa maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa umma 23 kutoka idara na taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wamekuja TRC kuonana na kitengo cha uhusiano wa umma wa TRC ili kujifunza mengi ambao wanayafanya, kwa sababu kitengo cha mawasiliano kwa umma TRC kinafanya vizuri. Wametaka kujua wenzao wanafanya nini ili nao waige katika kutoa habari kwa umma wakiwa katika taasisi zao huko Zanzibar, kama anavyobainisha mkuu wa msafara wa maafisa habari hawa.
Na ninaongoza ujumbe wa watu 22 kutoka Zanzibar. Hawa ni maafisa habari na mawasiliano wa wizara na taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lengo la ziara yetu kuja Tanzania bara ambayo tumeanzia Dodoma na tunamalizia hapa Dar es Salaam ni kujifunza kwa wenzetu wa tasnia hii ya habari na mawasiliano, kupata uzoefu. Sisi kwa muda mrefu tumekuwa tuna hamu ya kuja kujifunza, lakini mara hii Mungu amejali tumekuja na tunashukuru, tumejifunza mengi sana ambayo kwa kweli hatukuyajua, na thubutu kusema kwamba tumepata zaidi ya yale ambayo tumetarajia. Tumekutana na wenzetu wa TRC na kwa kweli wametupa mengi ambayo kwetu sisi ni mageni. Matumaini yangu kwamba tukitoka hapa tunaenda kujifunza kuanza upya ili tufikie kiasi ambacho na wenzetu wamefikia.
Kitengo cha habari na uhusiano kwa umma TRC kinaripoti moja kwa moja kwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania anasema nini kuhusiana na kitengo hiki cha habari na uhusiano?
Kwenye politics ambao kuna ushindani, lazima serikali iuze. Kuna kuuza sera wakati wanatafuta kula wanauza sera. Lakini ni watu lazima wajulishe kwamba kuna mambo ambayo waliyazungumza tutafanya. Kwa mfano nasema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wanasema wanajenga reli ya kisasa. Sasa mtu ambaye yuko Zanzibar anajua kwamba reli imejengwa. Lakini alipokuja nizungumza walizungumza. Kwa hiyo unapokuja swala la public relationship ni muhimu sana ndani ya serikali. Tulikotoka mzee wangu anaweza kuambia haikuwa hivi, lakini nafikiri tunapoenda tunakuwa na mabadiliko makubwa. Sisi katika taasisi za serikali naamini kabisa kwamba we are the one of the taasisi katika mojawapo ambazo publicity tuko vizuri sana. Inawezekana tuko not 100%, lakini at least kulinganisha na taasisi zingine nafikiri tuko vizuri sana. Na connotation kwa sababu mkurugenzi anataka hilo litokee. Tumenunua, tuna drones hapa, tunafanya production, tuna drone nafikiri mbili. Tunafanya production in house. Tuna vijana ambao tuna tweet, tuko kwenye Twitter, Facebook, Instagram. Tuna followers zaidi ya milioni ngapi sijui, tuna magazine hizi, tuna Reli TV online na tuna TRC Weeks, nafikiri ataelezea hayo. Lakini tuna followers wengi sana kwamba tukitupia kitu chetu hapo kinachukuliwa na watu wengi. Kwa hiyo ni swala la if you go back dada, miaka 5 iliyopita haikuwa hivi TRC. Kwa hiyo the tone at the top matters a lot. Lakini hiyo it has to go mpaka wizarani. Kwa maana hiyo sasa ni ya msemaji mkuu wa serikali kuenforce watu tuone value. Serikalini kwa mtu na kwa sababu tunapata mshahara unakuwa nini, kwa people they don't think kwamba kuna kusell kazi yako. You have to sell. Kwamba kazi nzuri inayofanyika, yanajengwa mabarabara kule, maji kila mahala, people they have to see. Wakati mwingine tunaichukulia kama ni swala la kisiasa zaidi, but it's not about politics. Unajua watu wanapoona serikali inafanya vitu ambavyo ni matarajio yao, it's a question of security ya nchi. Watu wanajua nchi yao inaendaje. Kuna certainty. Kama mkuu wa nchi anazungumza nini, viongozi wao wanazungumza nini.
Maafisa habari kwenye taasisi, idara zozote zile haziwezi kufanya vizuri kama hazishirikishwi moja kwa moja kwenye utendaji wa kila siku wa shirika lolote lile, kama alivyobainisha mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania.
Maafisa habari kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar nao wanasema ni yapi ambayo walikuwa hawayajui wamejifunza kupitia TRC.
Ziara yetu tumeanzia Dodoma na hatimaye leo tumefika, tumeanza Dar es Salaam. Tulianza habari maelezo, lakini sasa hivi tuko hapa TRC. Kimsingi nilichojifunza TRC ni kwamba management yenyewe inaelewa kabisa umuhimu wa maafisa habari na mawasiliano, maafisa habari na uhusiano. Kwa hiyo support ambayo wanaitoa ndio inapelekea kunakuwa kuna mafanikio ambayo tunayaona. Kama nilivyosema, mimi ni mdau mzuri sana kuangalia habari za TRC na najifunza mengi kutoka pale. Lakini pia wenyewe maafisa habari na mawasiliano wametuambia hapa kwamba siri ya mafanikio wanafanya kazi kwa kujituma, lakini pia wanajiongeza kama wenyewe. Kwa hiyo wanakwenda maana yake na wakati. Kama sasa hivi labda kuna issue fulani, kwa hiyo wanajaribu na wao kujiongeza kuhakikisha kwamba ile teknolojia wanaitumia ipasavyo ili kuhakikisha kwamba wanawafikia wananchi na wadau wote kwa ujumla. Kwa kweli kwenye hili kuna kujituma, lakini na kuna support kubwa kutoka kwa management. Nikifika Zanzibar mimi cha kwanza naandika ripoti yangu naipeleka kwa management ili waelewe changamoto ambazo tunazo, mafanikio ambayo wenzetu wameyafikia na zile changamoto ambazo wenzetu walikuwa nazo wametatua vipi mpaka wamefikia katika hatua ambayo sasa hivi wamefikia kiasi cha kwamba sisi tumetoka Zanzibar kwenda kujifunza kwao. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, tunategemea idara ya habari maelezo Zanzibar itusaidie kwenye kutoa uelewa kwa viongozi wetu. Kwa kweli kutoa taarifa ya maendeleo ambayo yanafanyika katika taasisi yetu ni kitu cha msingi. Yaani dunia sasa hivi ndio iko huko. Kwa hiyo tunategemea idara ya habari maelezo kwa kushirikiana nao watusaidie kuongeza uelewa kwa viongozi wetu na watupe support katika kutekeleza kazi zetu na majukumu yetu ipasavyo.
Mtazamaji wa Reli TV, elimu haina mwisho. Kama walivyowasikia wenzetu kutoka Zanzibar, wamekuja kujifunza ni kipi ambacho kinafanywa na maafisa habari wa TRC. Wamejifunza mengi na kuahidi kwamba watakwenda kuyafanyia kazi yale ambayo wameyapata mapya kutoka TRC. Hatuna la ziada kwa siku ya leo, hadi wakati mwingine, kwaherini.